Ndugu zangu, ningependa kutoa hotuba kwa taifa, sababu mnajua vizuri kuna mgeni anayekuja, na ningeomba ndugu zangu tufiche tabia zetu, tabia zetu za Wakenya. Wengi wenu mnazijua tabia zetu ni gani. Na kwanza kabisa ningependa kuomba kikosi changu kile ambacho kinamwaga pombe, hii weekend tumesimamisha umwagaji wa pombe sababu mgeni yako hapa na mnaweza kumwaga pombe hadi pale mgeni atakuwa anapitia. Kwa hivyo mambo ya pombe itaendelea wiki ijayo, na hiyo mambo tutakuwa tumesaidiana ndugu zanguni. Walimu, nimesikia fununu mnataka kugoma. Ningeomba huo mgomo usifanyike mgeni akiwa. Mimi ni kimgeni akitoka hapa, nitawapatia siku mbili ambapo mtakuwa na mgomo wa kitaifa, nao itakuwa ni Jumamosi na Jumapili ijayo, na mtaweza kuadhimisha mgomo wenu na Jumatatu mrudi kazini. Pia ningependa kuhatarisha wale madereva wa mabasi za Umoina ya kwamba wakati huu mgeni yako hapa, hatutaruhusu magari yenu yawe katikati ya jiji sababu ya kupiga mahoni na kelele ovyo ovyo. Sasa mtakuwa mnabebea kuanzia Nyahururu kuendelea huko. Na pia wale watoto na vijana wa street families ambao tumeweza kuwapeleka mahali waweze kukaa pale, ningeomba mzidi kutulia, siku ni chache, na mgeni akienda, namo siku ya Jumatatu mtarudi pale Globe kama kawaida yenu, na tutaweza kuwapatia kila mtu buffet yake. Na pia ule mama mmoja tukuweza kusahau ambaye huwa anaimba wimbo wa serikali saidia kila wakati, serikali isaidie. Tungeomba wakati mgeni yako hapa usituaibishe na huo wimbo wako, subiri mgeni aende, hatimaye utaimba serikali ikusaidie, na tutaangalia hiyo maneno. Sasa ndugu zangu, wale vijana wa hawkers wanaotembeza bidhaa hapa katika katikati la jiji la Nairobi, naweza kuwaomba wanaouza dawa za mende na dawa za kunguni, tafadhali mgeni akiwa hapa msijaribu kuuza hizo vitu, sababu itakuwa ni kuharibia taifa jina ya kwamba sisi ni wachafu, tuko na kunguni na pia tuko na mende. Ningeomba muuze vitu za maana, vitu kama wallet, vibeti za wamama na vitu zingine ambazo ni za kupandisha taifa letu bei. Nikimalizia, ingawaje sio mwisho, ningeomba ndugu zangu wanaokojoa ovyo ovyo kwenye ukuta ya kwamba muweze kujikaza na mkojo kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumatatu. Kama hauwezi kujikaza, tungeomba ukojoe leo, manake kukojoa kwa ukuta tena hakuna hadi mgeni aende. Na wale ambao pia wameandika kwa ukuta hapa katikati la jiji ya kwamba usikojoe hapa, tungeomba ndugu zangu hayo majina yafutwe haraka, kwa sababu mambo ya kusema usikojoe hapa hatuyataki. Okay, asante, asante. Nimerekebishwa na mwenzangu hapa ya kwamba Obama haelewi Kiswahili. Kwa hivyo hizo mambo ya maandishi yasifutwe, muendelee kuandika usikojoe hapa, manake atadhani ni maandishi tu ama ni michoro imechorwa kwenye ukuta. Mwisho kabisa nikimalizia, ningependa, kuna vijana nimesikia wanajiita timu mafisini ambao, okay, samahani sana ndugu zangu, sio mafisini, ni mafisi ambao wanamezea mate wale watoto wa Obama na ni wasichana wadogo. Ningependa kuhatarisha kwamba ukipatikana ukiwamezea mate utaweza kutiwa mbaroni, na pia afadhali wamezee maji, manake ukiwamezea mate ni hatia kuanzia siku ya leo hadi Obama aende. Ndugu zangu, asanteni sana. Wakenya popote mlipo, tuwe watulivu, tudumishe amani na tuache mambo ya hizo tabia ndogo ndogo hadi mgeni aende. Shukrani sana.
Come in. Good morning, class. Si mnajua Mrs. Kwomboyo alienda? Yes, I have brought you, nimewaletea mwalimu mpya, new teacher. Umesikia? Ehe, anaitwa Teacher Shanikwa. Teacher? Ehe, Atakuwa anawafundisha Kiswahili na Kizungu. Ni sawa? Sawa. Okay, so I'll see you in the evening, eh? Okay. Thank you.
Good morning. Good morning, Teacher Shaniqua. Okay, have a seat. Thank you, Teacher Shaniqua. Okay, so it's good I know you now, si ndio? Wewe unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma alikuwa anaitwa Njeri wa Githomo, it's okay. Na wewe unaitwa nani?
Anania.
Anania, uko na nia gani na sisi? Anyway, let me ask you a question, eh? Safuria, Safira, Anania na Safira. Safira kwa wapi? And by the way, let me ask you guys, eh? Kwani class ni ya watu wazee? Ako wapi nani Zakayo? Zebadia? Nebukadnezar? Okay, anyway, pole. So before I start, I want to teach you a song, eh? Yes, before ndo tujue nini. Nikisema, children, tell me who run the world. Mnasema, Shaniqua. Sawa. Children, tell me who run the world. Shaniqua. Okay, pole. Tusome. Sawa. Let's get to study. So we are starting. Iko wapi chalk? Nani amekula chalk? Okay. So we are starting with history. Sema history. History. See history, history. History. Today we are going to learn about Maji Maji Rebellion. Sema Maji Maji Rebellion. Maji Maji Rebellion. Rebellion, sawa? Now this is what happened. In 1900, sema 1900, 1900. Maji Maji Rebellion failed. They never achieved what they wanted to do. Do you know why they didn't achieve what they wanted to do? No. It's because they lacked water. That's why they called themselves Maji Maji Rebellion. In 1934, they started a new group. Sawa? Yeah, group mpya inaitwa Gidigidi Rebellion. Gidigidi? Rebellion. Gidigidi Rebellion. Why did they start Gidigidi Rebellion? Because they felt they are unbwogable. They felt? They are unbwogable. Thank you. They felt they are unbwogable. Hiyo lesson ya history imeishia hapo. Nani anakulanga duster huku? Oh. Sasa from there we go to English. Say English. English. Leo nawapatia 4 in 1. Sema cocktail. Cocktail. Thank you. So we are going to English. English. So in English we are going to learn about adjectives. Say adjectives. Adjectives. Yes, adjectives. Adjectives, these are naming words that are joined to make a verb. Okay? Yes. Yes. When you add an adjective plus an adjective, you get a verb. Sawa? Yes. Yes. And so many verbs, so many verbs, another verb, another verb, so many verbs make an adverb. Yani, an adverb is an advertisement of verb. Sawa? Yes. Yes. Now, therefore, all these adjective, adverb, and all that, they make something we call prefix. Say prefix. Prefix. Thank you. You children are very mudhurukation. You know what that is? No. I even don't know. I just said it. So, for you to say noun, say noun. Noun. For you to find noun, for you to get a noun, a noun is a doing word, okay? Yes. For you to get noun, you have to look for the square root of adverb, okay? Yes. Adverb, unajua square root ni nini? Adverb iko hapa, adverb. Then you look for the square root. You get a noun. Sawa? Yes. Thank you very much. Kutoka hapo tunaingia Uswahilini. Kinglish imeisha, sawa? Tumalize haraka watu waende nyumbani. Mwende do from pararo. Si ndio? Mkaparare. Kutoka hapo tunaingia katika Kiswahili. Sema Kiswahili. Kiswahili.
Lazima utaje lugha ni kweni mufti. Mufti. Sawa? Kiswahili mufti. Sawa. Hapa tunaenda kuzungumzia kuhusu ngeli. Sema ngeli. Ngeli. Hapana, unaisema na Kiswahili sanifu. Sema ngeli. Unaweka mkono mbele alafu kidole inabaki hapa. Sema ngeli. Mfano, mama amekalia baba chapati. Mama amekalia baba chapati. Hiyo msirudie, ni mbaya. Chapati. Ngeli ya hapa ni nini? Ngeli ya hii sentensi ni ngeli ni nini? Hapana, ngeli ni chakula. Chakula. Sawa? Tumemaliza Kiswahili. Pole. Kutoka hapo tunaenda katika methali. Sema methali. Kila wakati ukizungumza kuhusu methali, jua ya kwamba lazima utumie wagenge. Sema wagenge. Wagenge. Kwa mfano unasema wagenge hawakukosea walipotunyoa kwa mavipande vya chupa walipokulikunti, yani kulikunti ni kuongea, waliposema walipokulikunti, mtaka cha mvunguni huvunjika guu. Mpata cha mvunguni, mtaka si mpata, mtaka cha mvunguni huvunjika guu. Sawa? Huvunjika guu. Hao ni wagenge wa kitambo. Siku hizi tuna wagenge wa siku hizi. Sema wagenge wa siku hizi. Wagenge wa siku hizi. Tunaye mgenge mmoja maarufu mnene kuruka, mwenye umri na umbo la Android. Unajua Android? Jina lake anaitwa Meja. Sema Meja. Huyo ni mgenge wa siku hizi. Na huyo mgenge alisema ya kwamba alisema kwani jana kuliendaje? Sema kwani jana kuliendaje? Kwani jana kuliendaje? Swali ni, kwa hii methali, swali ni tutajuaje kuliendaje? Na tuko na wewe, si Google, sawa? Asante. Hapo mumekula cricket moment. Muna load. Somo letu limefika hapo.